Naye Julius Wambua, jamaa ambaye alifungwa jela kwa kosa na kumbaka mwanawe na kisha mtoto huyo kukiri kutoa ushahidi wa uongo, amefunguliwa mashtaka upya baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 30,000. Wambua kadhalika amepata zawadi kemkem ikiwemo ardhi ya ekari 2, pikipiki na zinginezo kutoka kwa wahisani. Aliyekuwa mbunge wa Kibwezi Kalembe Ndile ndiye aliyetoa kipande hicho cha ardhi huko Kibwezi na kuahidi kumjengea nyumba. Mhisani mwingine Tom Musau naye akamnunulia pikipiki hiyo ili aweze kuanzisha biashara ya bodaboda. Wambua anasema kuwa amemsamehe mkewe ambaye anadaiwa kuwa ndiye aliyemshurutisha mwanawe kutoa ushahidi wa uongo, huku sasa akiridhia kuanza maisha upya.
Mtoto wa squatter, na rafiki yangu wakati alienda Kamiti akaspendi miaka 9, amejipata hana shamba. Mi nikasema jana nimejitolea na nikatoa eka 2 ya shamba, na nikasema pia kampuni yetu itahusika kwa ujenzi ya hiyo nyumba sehemu za Kibwezi.
Na kama mimi naombanga msamaha, Mungu anisamee, pia na mimi nastahili kusamea. So niliwasamehe wote na sina uhasama na mtu yeyote. Kwa hivyo hata tukikutania mahali, ningeomba sana tukule na tukunywe na wao na tuishi pamoja na tuendelee kujenga taifa yetu ya Kenya.